Ndio
Tikekala kubathiurukia muno nginya tiga gwikara kubathiurukia muno nkona bamwe bagikira bwega ikara muno ndakinga nyingi.
hapo, ndio mtumishi, shikilia vizuri na unafunga hapo hii kazi. Shika hii ujumbe mtumishi, wewe uko sawa, unashika hii ujumbe utakuwa unasikiza kwako. Angalia msomeshi Danieli ngapi?
Naam. Danieli 8:9.
Danieli 8:9, anza hapo.
Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo
Katikati ya pembe hizi 10 ikatokea pembe ndogo, serikali ya MPINGA KRISTO. Twende.
iliyokuwa sana
Na hii serikali ikakua sana upande wa kese.
upande wa kusini
Angalia, ni serikali ndogo lakini ikakua sana upande wa kusini, upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri.
na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri,
Twende.
nayo ikakuwa kiasi cha kulifikilia jeshi la mbinguni,
Nayo ikakua. Angalia, inajikuza kiasi ya kulifikia jeshi la mbinguni,
ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile
ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota imekazikanyanga.
na ya nyota ikazikanyaga.
Twende.
Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo,
Naam. Hapo sikia, pembe ndogo ikajitukuza juu ya mkuu wa jeshi la mbinguni. Mkuu wa jeshi la mbinguni ni Mungu, ikajitukuza juu ya Mungu, alafu
ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima,
ikaondolea Mungu sadaka ya kuteketeza ya daima.
na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini.
Hapo sikia, patakatifu pa Mungu pakaangushwa chini. Hii pembe ndogo ndio ilichoma Yerusalemu. Patakatifu pa Mungu. Yerusalemu ilijengwa mtoto wa Daudi anaitwa Suleimani. Miaka 46 Roma ikachoma moto. Huyu Roma ilichoma ya moto kabisa, ikateketeza patakatifu pa Mungu. Twende.
Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaangusha kweli hata chini.
Alafu sasa angalia hapo, angalia hapo, sikia hapo. Aya, hebu soma hapo, hebu soma hapo. Nayo
Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima
alafu sikia hapo sasa, soma.
kwa sababu ya makosa, nayo ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
Alafu nayo angalia, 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 angalia. Nayo pembe ndogo nayo ikaangusha kweli chini. Baada ya kuangusha kweli chini, Biblia inasema ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Oh, nimeanza kujua, nimejua sasa na wakati gani pembe ndogo ilitenda vile ilitaka ikafanikiwa, hata kuleta mambo ya Krismasi duniani, hata kuleta mambo ya kuabudu binadamu duniani. Oh, hata mambo ya mtu kuitwa Baba Mtakatifu duniani, na moto kupigiwa magoti, na moto kupelekewa dhambi, na moto kusimamia kanisa bila mke. Hii mambo ilikujaje mpaka ikafanikiwa? Biblia inasema ikaangusha kweli chini. Baada ya kuangusha kweli chini, neno la Mungu linasema ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Kwa hivyo ilifanikiwa mambo yake wakati iliangusha kweli chini. Kweli ni nini? Yohana 17:17. Kweli ni nini? Kweli ni Biblia. Naomba ushike hiyo vizuri sasa. Hapo ndio Roma ilifaulu. Na watu wengi hawajajua kwa nini Roma imefaulu kupata watu wengi duniani, na watu wengi wako upande wake na wamejiandaa kwa alama yake. Maana mbinu Roma iliyotumia, Biblia inasema iliangusha kweli chini, na baada ya kuangusha kweli chini ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa, maana imeondolea watu kweli. Swali, kweli ni nini? Yohana 17:17, soma.
Watakase kwa ile kweli,
Biblia inasema watakase kwa ile kweli.
neno lako ndiye kweli.
Neno la Mungu ndio kweli. Angalia, neno la Mungu ndio kweli. Danieli alionyeshwa pembe ndogo ikiangusha kweli chini, na baada ya kuangusha kweli chini ikatenda ilivyopenda kufanikiwa. Maana yake ni nini? Serikali ya MPINGA KRISTO hii ya Vatican ilipotokea Roma, Vatican chini ya Papa ama Popo, Popo akapiga marufuku usomaji wa Biblia, akasema hakuna mtu anafaa na Biblia, wala ushike Biblia, wala usome Biblia, hata usiwe nayo nyumbani na hata usisome. Na ukipatikana, Roma ikasema chini ya Papa ama Popu, pembe ndogo, Popu akasema ukipatikana Biblia, Biblia ichomwe moto na wewe uteswe, wewe uawe. What? What? What?
Ndio mambo yote iliharibikia. Alipiga marufuku usomaji wa Biblia na akasema yule anafaa kushika Biblia na kusoma Biblia ni mabishop na makasisi wa kanisa la Roma peke yake, hakuna mwingine. Ungoje usomewe Biblia na padri, ungoje usomewe Biblia na mabishop wa Roma, sio wewe, na usiwe nayo nyumbani. Ndio maana hata leo enda kwa watu wote wanaenda kanisa ya Catholic, enda wale wanaenda Roma, hata iko hapa ng'ambo yetu hapa, enda uwaulize wapi Biblia. Wakatoliki wengi hawana Biblia hata leo, no, hakuna. Mimi mwenyewe nilizaliwa familia ambayo tulikuwa tunaenda hii kanisa ya Roma, nikazaliwa pale, nikalelewa kwa hiyo familia, nikafanya mambo yote ya Roma tangu nikiwa mtoto, nikiwa shule za msingi, nikaenda sekondari, nilishika Biblia hivi wakati nilikuwa naingia kidato cha kwanza, form 1 ndio tulinunuliwa Biblia, maana sekondari lazima uwe na Biblia, lakini nyumbani hatuna Biblia. Tangu nikiwa mtoto hakuna Biblia. Hata saa hii hata uende uulize baba yangu na mama yangu wapi Biblia, bado wako hata leo. Enda uliza baba na mama wapi Biblia, watakwambia Biblia hatujui ni nini, hawajui. Yaani mpaka leo nendene ilifanya pembe ndogo ifanikiwe mambo yake na ipate watu wengi. Biblia inasema iliangusha kweli chini, kweli ni Biblia, neno la Mungu likakanyagiwa chini. Sikia Amosi, sikia Amosi, Amosi 8:11. Mungu alikuwa ameonyesha Amosi vile hii serikali ikitokea duniani, serikali ya Mpinga Kristo, serikali ya Vatican, vile itafanya. Mungu alikuwa ametabiri ataleta njaa duniani, na akasema sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali itakuwa njaa ya kukosa kusikia neno la Mungu. Ni wakati wa utawala wa pembe ndogo, wakati serikali ya Mpinga Kristo ya Vatican ilipotokea Roma ikaondoa Biblia, unabii wa Amosi ukatimia. Amosi alikuwa ametabiri nini? Soma 8:11.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu.
Angalia, Mungu alikuwa ametabiri kuna siku ataleta duniani. Siku gani?
Siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo zitaleta njaa katika nchi,
Ndio ambazo nitaleta njaa. Mungu alikuwa ametabiri ataleta njaa dunia hii. Twende.
si njaa ya kukosa chakula
Na akasema si chakula watu watakosa, na sio kiu ya kukosa maji.
wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Kitabu hiki itakuwa ni njaa ya kukosa kusikia hii maneno. Endelea 12. Endelea, sikia.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Angalia vile kulifanyika, angalia. Watu wakaanza kutangatanga kutoka pahali moja kwenda pahali nyingine. Twende.
na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Watatoka kaskazini wakikimbia mashariki. Twende.
Watapiga mbio wakienda huko na huko
Watu watakimbia huku na huko.
kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Umesikia? Ilikuwa ni wakati gani huo unabii ulitimia? Wakati serikali ilitokea duniani ya Mpinga Kristo mwenye hii namba 666. Vatican ilipotokea Roma, serikali ya Mpinga Kristo ilipotokea Roma ikapiga marufuku usomaji wa Biblia, na mapopu akasema hakuna mtu anaruhusiwa kuwa na Biblia, na ukionekana Biblia unateswa. Wakristo wa kweli waaminifu wakapitia kipindi kigumu cha mateso. Roma iliondoa Biblia na badala yake ikaletea watu nini? Ngoja hiyo kwanza, soma hiyo kabla sijaenda watu wengine. Marko 7, Marko 7 anza 6. Roma iliondoa Biblia na baada ya kuondoa Biblia ikaletea watu vitabu ndogo ndogo zinaitwa catechism. Catechism. Ndio unaona makanisa mengi leo dunia yote wana vitabu vingine wanaamini kando na Biblia. Angalia vile makanisa wamepotoka. Roma ikiondoa Biblia ikaandikia watu vitabu inaitwa catechism. Catechism. Na ndio ndani ya hizo vitabu za catechism ambao ni mapokeo ya wanadamu wakaweka mauongo. Mauongo gani? Kusema mtu akifa anaenda mbinguni. Huo ni uongo. Jambo la pili, kusema kama umekufa kuwa mwenye dhambi unaenda mahali panaitwa purgatory. Purgatory. Hiyo ni mafundisho ya Roma. Haiko kwa Biblia, hautaona purgatory kwa Biblia. Hiyo utaipata kwa Roma peke yake. Na ndani ya catechism inasema kama umekufa kuwa mwenye dhambi, wewe unachomwa chomwa moto mahali inaitwa purgatory. Ukitoa pesa kwa padri, Ukitoa pesa kwa popu, pesa inaitwa indulgence. Pesa inaitwa indulgence. Roma ikafundisha watu, ukitoa pesa inaitwa indulgence. Popu atakuombea akutoe purgatory, mahali unachomwa akuingize mbinguni. Hiyo ni mafundisho ya Roma mpaka sasa, mpaka Yesu arudi. Katika hizi inasema purgatory. Hiyo purgatory haiko kwa Bible. Ni mapokeo yako kwa tu vitabu. Watu wakaondolewa Biblia, wakaletewa vitabu ambavyo vina mapokeo ya wanadamu, wakaletewa mambo ya Maria tuombee, ati Maria ako mbinguni, uongo mtupu. Wakaletewa mambo ya kusema vinini tarehe 25 Disemba ati Yesu alizaliwa. Akaleta mapokeo mengi. Hayo mapokeo hayako ndani ya Biblia, yanapatikana kwa vitabu ndogo ndogo Roma iliyoandika wakati iliondoa Biblia kwa watu na wakaleta. Angalia makanisa leo, ukienda uliza makanisani, mbona leo mimi naona wanawake wanasuka nywele na Biblia inasema mwanamke asisuke nywele? Pastor anakuambia hiyo ni imani yetu, yao sio ya Biblia. Enda leo uliza Wakristo, mbona wewe, kama jana tulifundishwa ubatizo wa kweli ni wa kuwekwa ndani ya maji vile Yesu aliwekwa. Enda uliza Wakristo leo, si wewe unaamini Yesu eh? Si Biblia inakuwa moja ni moja eh? Mbona wewe umewekewa maji kidogo kwa kichwa? Anakwambia kwetu sisi huwa tunafanya hivyo. Sikia, kwao. Kwao wapi? Si kwao kwa Biblia, ni kwao kwa mapokeo, sio kwa Biblia. Anakwambia kwetu tunafanyanga hivyo, kwao, kwa mapokeo, kwa tamaduni za mpinga Kristo. Unamuuliza, mbona wewe ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo na Biblia inasema watoto wabatizwe, watoto wanawekewa mikono ya kuombewa. Mbona wewe ulibatizwa ukiwa mtoto? Anakwambia kwetu huwa tunafanya hivyo. Kwao, huko kwao ni wapi? Kwa mapokeo ya wanadamu, wanafuata mapokeo ya Roma mpaka leo. Wewe mbona unasherehekea tarehe 25 Disemba na hakuna mahali imeandikwa katika Biblia Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Anasema kwetu tunafanyanga hivyo. Kwao, sio kwa Biblia, kwao, kwa mapokeo ya wanadamu. Umeona hiyo? Mbona nyinyi mnasimamia kanisa na mtu hajaoa? Mbona kijana anakuwa pasta na diko na shemase? Mbona mwanamke anakuwa pasta? Mbona mwanamke anaitwa mzee wa kanisa? Mbona mwanamke anasimamia kanisa? Mambo mmetoa wapi na iko kwa Biblia? Anakwambia kwetu huwa tunafanya hivyo. Kwao, kwa mapokeo yaliyoletwa na Roma. Kwao, sio kwa Biblia. Kwao. Marko 7:6. Yesu alisema, na ndivyo inaendelea hata leo. Wanadamu wengi hata leo ni wale tunafuata mambo ya pembe ndogo, mapokeo yaliyoletwa na Roma wakati aliondoa Biblia, na mpaka leo watu wengi tunabeba Biblia, tuko nazo manyumbani, wengine tumeweka ndani ya simu zetu, lakini hatutende vile Biblia inasema. Kwa nini? Tunaunga mkono mapokeo ya Roma, tukiandaliwa kwa hii alama ya 666. Utaona tukifika. Twende mtumishi.
Akawaambia, Isaya alinena vyema juu yenu ninyi wanafiki.
Akawaambia nini? Hebu angalia Biblia alafu usome vile imeandikwa, na ukae unasoma Biblia, unaangalia Biblia tu. Unanielewa?
Naam.
Ukianza kusoma macho kwa Biblia. Twende.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki.
Akawaambia alitabiri. Na wewe ulikuwa umesema alisema, maana ulikuwa umeangalia Biblia vizuri. Ulisema alisema na alitabiri. Anza tena, unaangalia Biblia bila mchezo kijana. Twende soma.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki,
Akawaambia Isaya alitabiri vyema juu yenu wanafiki. Kwa nini?
kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa, sikia.
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Wanafiki ni watu gani? Wakristo wanafiki ni watu gani? Sikia Yesu akisema, soma. Watu hawa.
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Kwa hivyo ni Wakristo lakini wanaheshimu Yesu kwa midomo. Rukia Yesu, rukia. Tutaweka hapa kwa sinema zote. Rukia Yesu, rukia. Rukia, rukia, chezea Yesu, chezea. Sababu yu mwema. Hiyo ikifika kwa Kristo hapo ako sawa. Cheza, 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 cheza. Hiyo wanafiki. Yesu anasema wao ni wanafiki, wanaheshimu Yesu kwa midomo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Shida yao ni nani? Yao wanafiki. Endelea.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Wanaheshimu Yesu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
mioyo yao watu iko mbali na Yesu, mawazo yao yako mbali na Yesu. Kwa nini?
nao waniabudu bure,
Oh, hata kanisani na makanisani wanaenda kuabudu, na Biblia inasema wanaabudu Yesu bure. Kwa nini wanaabudu Yesu bure? Sikia,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
maana kila wanafundisha ni maagizo. Angalia hapa, maagizo ya wanadamu, wanafuata mambo ya watu. Kwa hivyo watu ni wanafiki hata leo, wanaabudu Yesu, kanisa wataenda, makanisa wataabudu, lakini ni wanafiki. Kwa nini? Biblia inasema mambo wanayofundisha ni maagizo ya binadamu, ni mambo yaliletwa na watu, haiko kwa Bible. Umeona? Kwa hivyo watu waliondolewa Biblia wakaletewa mafundisho ya wanadamu, mambo ambayo hayana msingi ndani ya Biblia, na ndio watu wengi wameweka hata leo. Angalia sasa, wakati Roma iliondoa Biblia na ikapiga marufuku Biblia, ikaleta hiyo maagizo ya wanadamu, mafundisho haina msingi ndani ya Biblia, watu wakaletewa vitabu ndogo ndogo ambao nimepokea wanadamu. Kukafanyika namna gani? Wale Wakristo wa kweli waaminifu waliosimamia Biblia peke yake, Roma ikawatesa. Waebrania 11. Sikia sasa, Waebrania 11, ili unabii utimie wa Danieli, atawatesa watakatifu wa Mungu. Roma iliwatesa kwa njia gani? Waebrania 11 anza 35 mpaka 39 huko. Sikia vile Roma ilifanya. Soma.
Inasema hivi: wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa,
Inasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa,
lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa,
watu wakaumizwa vibaya na hii pembe ndogo, utawala wa pembe ndogo, mpaka wakauawa. Twende, wasikubali kukombolewa,
wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
wapate ufufuo ulio. Watu wakamweli kama nikufa, heri nife nikiwa upande wa Yesu nikiwa na matumaini, badala ya kufuata mambo hii ya Roma ya kuabudu binadamu na kupigia mtu magoti na kupelekea mtu dhambi na kuita mtu baba mtakatifu. Wakasema hata kama nikufa heri nife. Wakafa wakiwa na tumaini ya kufufuliwa Yesu akija. Twende.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Biblia inasema wengine wakadhihakiwa na wakapigwa.
na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Hayo yote yalifanywa pembe ndogo, yote hayo yalifanywa Roma, pembe ndogo hii kushika watu na kuweka gerezani wote waliompinga. Twende.
Walipigwa kwa mawe,
Wakapigwa mawe, hiyo ni kazi ya Roma.
walikatwa kwa misumeno,
Wakakatwa watu kwa misumeno, hiyo ni kazi ya Roma.
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Wakajaribiwa, wakauawa na upanga, hiyo ni kazi ya pembe ndogo Roma. Twende.
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Wakristo wakakimbia wakaacha nyumba zao. Kama vile karibuni Amerika tutakuja kuona inakuja kulazimisha hii alama ya Roma tena alama 66. Watu wa Mungu watanyang'anywa mali zao. Wala walikataa mambo ya pembe ndogo wakati wa zama za giza, wakanyang'anywa mali zao, wakalazimika watoroke, watoke makwao, wakakimbia wakiwa wamevaa ngozi za mbuzi. Kwa nini? Maana nguo zao ziliisha, wakawa wanajivika ngozi, maana ngozi ndiyo haiwezi kuisha. Wakakimbia wakiwa wamevaa. Hiyo ni wakati wa zama za giza, wakati wa utawala wa pembe ndogo. Wakakimbia wakiwa wamevaa ngozi za mbuzi, alafu
Walikuwa wahitaji,
walikuwa wahitaji jameni, maana hata chakula wana, wakiteswa.
wakiteswa,
Hiyo ilikuwa ni kazi ya Roma.
wakitendwa mabaya,
Roma ikatendea watu mabaya.
watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Yaani hao watu walikuwa ni watakatifu wa Mungu jameni.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Biblia inasema wakawa wanazunguka katika milima. Ele, sikia hapa sasa, ili uweze kuabudu Mungu kwa roho na kweli na uweze kusoma Biblia, ilikuwa ukimbie uende milimani, mapangoni, nyikani na katika mashimo ya nchi kama Saddam. Nakumbuka Saddam aliuawa na Roma akiwa huko. Na unajua nitakuwekea hiyo sinema hapa siku moja. Wewe unacheza na huyu. Huyu ndiye mwenye hiyo kazi. Unafikiri nani aliuza Saddam Hussein? Ni huyu Roma na Amerika. Lakini ukiuliza dunia na kile kilitangazwa dunia, watu waliona Amerika na jeshi la Amerika. Lakini wakati nitakuwekea hapa Saddam akiuawa na ukiona, na hata Osama bin Laden Aliyouawa Osama. Nani aliua Osama? Wewe ukiulizwa utasema ni Amerika. Amerika ndio inaonekana, lakini itakapokuwekea hapa Osama akiuawa, utaona Pope anasema ndiye alichangia na ndiye aliambia Amerika imuue, na Pope ndiye alifanya kazi kubwa kuhakikisha Saddam amekufa, na Saddam Hussein na Osama bin Laden. Kwa nini? Tutauliza. Huyo ndiye mwenye kila kitu. Oi, ukipingana na huyo wewe hakuna. Anaambia Amerika sa, kama vile unaambia mbwa yako sa, kamata mbwa inakimbia. Kazi yake ni huyu, ni kuambia Amerika sa, maana Amerika ni superpower, ndio iko na nguvu. Unasikia Amerika imeenda imepiga, imeenda hapa Zimbabwe, imemkamata sijui Mobutu, imekama huyu ameuawa. Watu wanasikia ni Amerika. Unafikiri ni Amerika? Amerika amechangia kidogo nguvu ya kiserikali. Nani amechangia pakubwa? Utakuja kuona tukiweka sinema hapa. Huyu ndiye mwenye hiyo kazi yote. Lazima dunia yote iwe chini yake, na hakuna mtu anahitajika mpinge. Na ukiinua kichwa kidogo chini ya mnyama huyo, Amerika inaambiwa kamata huyo. Hii ni kazi ya huyu. Utakuja kuona na utashangaa mauaji mengi duniani wakati tunaingia mwanamke ukahaba. Huyu ndiye amezini wafalme wote wa dunia, usikose unabii wa Ufunuo 17. Kanisa hilo limezina marais wa dunia, na hili ndio limefanya mauaji yote duniani, na nitakusomea hapa utashangaa. Yote itatoka kwa Biblia, Ufunuo 18. Mama kahaba ndiye ameua watakatifu wa Mungu na akaleta mauaji makubwa, kama vile tuliambiwa huyu mnyama ataondolea watu wengi hali yao ya salama. Tuliona jana Danieli 8 kuanzia 23 mpaka 25. Tulisikia ataondoa watu wengi katika usalama wao. Watu walio na usalama atawaondoa. Ele yeye mwenyewe achukue dunia, aondoe amani duniani. Ele dunia yote imwangalie, imtegemee, na marais wote wa dunia lazima amtegemee ili alete tu amani. Na unajua atawaambiaje? Ngoja wakati utafika pale. Atawaambia mkitaka amani duniani lazima basi tuwe na kitu kinaitwa climatic change. Ndio hiyo nitakuja kuelezea hapo nikipiga 66. Atawaambia lazima tulete mpango mpya duniani, the new world order. New world order inamaanisha namna gani? Lazima tuwe na siku moja ya ibada, siku moja ya ibada, na sio siku moja ya ibada. Lazima kuwe na serikali moja kuu inayotambulika, na hiyo serikali nane, na huyo mfalme atakuwa nane. Ukisoma Ufunuo 17 unarudi tu hapo mahali uko, unarudi mahali uko, Ufunuo 17 hata 12. Angalia huyu mama, yaani hiyo ni by the way, hiyo ni by the way, bado sijafika kwake, ni by the way. Dunia yote na marais wote wa dunia wanaenda kupatia Pope nguvu, na ndio maana leo dunia yote na marais wote na imani zote duniani lazima zipatie nguvu kwa Pope. Soma Ufunuo 17 anza 12, twende.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
Pembe hizi 10 tutakuja kuona wafalme 10 hawa
ambao hawajapokea ufalme bado,
bado hawajaanza kufanya kazi katika huo mpango wa New World Order.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Saa moja inamaanisha kipindi kifupi. Marais wote wa dunia wanaenda kutawala kipindi kifupi na huyu mnyama na Roma na Popu kwa njia gani? Sasa sikia, sikia mali atasoma, twende.
Hawa wana shauri moja,
Sikia, sikia. Wafalme hao wanashauriana kitu kimoja. Marais wote wa dunia hata hapa Kenya wote wanaongea kitu kimoja. Kitu gani? Sikia.
nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Umesikia? Wanaongea kitu kimoja kupatia huyu mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Lazima marais wote wa dunia wapatie huyu mnyama, wapatie Roma nguvu zao na mamlaka yao. Alafu
Hawa watafanya vita na mwanakondoo,
sasa sikia, wakati Pope atapewa nguvu tena kama vile alipewa wakati wa zama za giza, France, England, Portugal, Italy, Germany, Switzerland, Spain wakapatia Vatican nguvu zote. Zama za giza zikafika, Wakristo wa kweli wakateswa wakuuawe. Lazima historia ijirudie. Wafalme wa dunia wanaenda kupatia Pope tena nguvu zao na mamlaka yao. Alafu Biblia inasema naye atapigana mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Mwanakondoo ni Yesu. Oh, atapigana na Yesu. Alafu
mwanakondoo atawashinda,
na mwanakondoo atawashinda. Angalia hapo, ndio marais wa dunia wakipatia Pope nguvu. Huo ni unabii uko mbele yetu. Wote watapigana mwanakondoo. Mwanakondoo ni Yesu, lakini Yesu atawashinda. Swali, watapigana Yesu kwa njia gani? Angalia hii sasa, hapo ndio utaelewa kindani Wakati sheria inakuja kutolewa na Amerika, dunia yote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, lazima wote mpokee hii alama, mkono wa kuume na kipaji cha uso. Alama ni ya huyu mnyama, alama ni ya Roma, inalazimishwa na Amerika, dunia yote iunge mkono. Wale watakataa hii alama, Wakristo waaminifu wateswe. Dunia yote itakuwa inamulika, dunia yote itakuwa inawinda. Wale watakataa hii alama ya huyu mnyama ya mpinga Kristo mwenye namba 66, mateso yanakuja tena kama vile ilikuwa wakati wa zama za giza, wakati pembe ndogo ilipewa mamlaka yote na serikali za Europa, ikatesa Wakristo wa kweli na kuondoa Biblia duniani. Unabii unakuja kujirudia tena wakati wa namba 66, marais wote wa dunia wanaenda kuachia huyu mnyama nguvu zao na mamlaka yao, serikali zote, marais wote, na mpaka saa hii wote wako chini yake, wote, dini zote, imani zote ziko chini yake. Hapo ndio atawaambia sasa, mkitaka lazima tuweke hii alama. Alama ya mnyama inakuja siku moja ibada duniani, dunia yote inazimishwa kuabudu siku moja, na ataambia watu hivi, kama vile umesikia ameanza kusema hata saa hii, na watu wengi hawajajua ni alama ya mnyama inaandaliwa. Watu wameambiwa mambo ya climatic change, kubadilika kwa mazingira. Watu na Pope hiyo ndiye alianzisha hiyo maneno, na inapigiwa ndebe na marais wote wa dunia na imani zote za dunia, na nitakuwekea kwenye sinema hapa utashangaa. Imani zote za dunia zinaimba kitu kimoja, wawe ni Wakristo, wawe ni Waende, wawe ni Waislamu, wote wanaimba wimbo wa mnyama. Wimbo gani? Climatic change, climate change, climate change. Nitakuwekea hapa utaona climate change, climate change, climate change. Nani alileta? Pembe ndogo huyu anasema mazingira imeharibika. Kwa nini? Anasema mvua imebadilika na mazingira. Kwa nini? Watu wanafanya kazi siku zote, wanasema kila siku pekepeke zinatembea zinaharibu anga, kila siku magari yanatembea yanaharibu anga na hiyo moshi, kila siku viwanda vinafanya kazi vinaharibu mazingira. Anasema kila siku gari za moshi zinatembea zinaharibu mazingira. Anasema kila siku ndege zinaenda angani zinaharibu mazingira. Sasa anasema lazima tujue vile tutasaidia mazingira. Ndio unasikia hiyo ndio wimbo inaitwa na marais wote wa dunia na dini zote, viongozi wakuu wa dini, climate change iliyoletwa na pembe ndogo. Kwa nini? Oh, awaambia hivi, niko na vitabu vingine hapa nitakuja kupatia wale watajitoa kwa Yesu. Inasema mambo ya climate change. Sasa atawaambia kama vile amesema hata kwa mitandao, lazima watu wawekewe siku moja ya kuabudu, na anaita Climate Sunday. Climate Sunday. Enda kwa simu yako kwa mtandao, andika neno Climate Sunday usome. Ni ya nani huyo? Ni ya huyo. Anasema lazima watu wawekee siku moja ya kupumzika. Lazima dunia yote iwekee siku moja, na hiyo siku hakuna pikipiki itatembea, hakuna gari itatembea, hakuna viwanda vitafanya kazi, watu wapumzike. Unajua hiyo siku ni nini? Ndio ile inaitwa alama ya mnyama. Sasa siku moja, na hiyo siku unajua itakuwa ni ya nani? Ile yeye mwenyewe alileta, ile Vatican Pope mwenyewe alileta. Oh, wewe pastor, kwani kuna siku Pope alileta dunia hii? Danieli 7:25. Turudi kwa unabii wetu, sitaki upotee. Ukipotea utapotea milele, ukipotea utapotea milele. Amua usipotee. Dunia inaandaliwa kwa siku moja ya ibada duniani, siku ya mnyama, siku ya Roma. Roma siku alileta dunia hii, dunia yote lazima iheshimu na iinue na iheshimu na itambulikane na imani zote za dunia, hata Wahindi hata Waislamu lazima watatii. Wacha tuulize, soma
Naye atanena maneno
anza 24. Lazima labda kuna wengine watu hapa 24 25, anza.
na habari za zile pembe 10.
Habari ya hizi pembe 10 ziko kwa kichwa cha mnyama wa ile kichwa cha Roma.
Katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Wafalme 10 waliotokea Roma na falme zao tuliona France, England, Portugal, Italy, Germany, Switzerland, Spain, Heruli, Vandal, Ostrogoth. Twende.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Mwingine aliyetokea ndiye huyo ambayo tuliona ambayo ni serikali ya mpinga Kristo ya Vatican.
Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Na Vatican, wewe twende polepole, ukisikia sikiza hapo vizuri. Na hii serikali ilipotokea, Danieli akaonyeshwa itakuwa tofauti na zingine. Vatican iko tofauti na serikali zingine kwa nini? Sikia, hakuna rais mwingine kama Pope dunia hii. Kwa nini? Anatawala serikali na anatawala kanisa. Oh, Biblia ikosei. Ako tofauti na wafalme wote wa dunia, maana yeye ndiye kiongozi wa, ndiye rais wa Vatican, na kiti cha pili yeye ndiye kiongozi wa kanisa la Roma duniani. Dini na siasa ameweka pamoja. Utaelewa kindani tukifika huyu mama kahaba, mwanamke kuendesha mnyama, kanisa kuendesha serikali. Na ndio maana angalia, ako tofauti pembe na serikali iko tofauti na Amerika. Amerika, Joe Biden wa Amerika anaongoza serikali peke yake. Rais wetu Uhuru wa Kenya anaongoza serikali peke yake. Museveni wa Uganda anaongoza serikali peke yake. Lakini Pope amewashinda wote. Kwa nini? Yeye anaongoza serikali ya Vatican kama rais, na kiti cha pili yeye ndiye kiongozi wa kanisa la Roma duniani. Yeye ni kiongozi wa kanisa la Roma na yeye ndiye kiongozi wa Vatican. Na Mathayo 6, sikia, Mathayo 6:24 inasema hauwezi tumikia mabwana wawili. Hauwezi kuwa kiongozi wa dini na kiongozi wa siasa, haiwezekani. Mathayo 22. Wewe mbona unakaa ukiinua mkono? Ni pombe ama uko akili timamu? Ah, kumbe ni pombe. Kumbe sikuwa nimejua, nilikuwa nafikiri wewe ni mtu na akili timamu, kumbe ni pombe. Sikia, Mathayo 22 soma. Mathayo 22 fungu la 21 soma. Sikia. Mathayo 22:21 soma.
22
Oh, hapo sikia, sikia, sikia. Soma. 22:21 soma.
inasema hivi,
Hey. Akauliza, wakamwambia nini?
wakamwambia ni ya Kaisari.
Ni ya Kaisari. Alafu Yesu akamwambia sikia.
Akamwambia basi
Yesu akamwambia basi soma.
mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari
Patia Kaisari yaliyo ya Kaisari.
na Mungu ya Mungu.
Angalia, Yesu akatenganisha vya Kaisari na vya Mungu. Kaisari walikuwa ni nani? Kaisari walikuwa ni viongozi wa serikali ya Roma, walikuwa wanaitwa makaisari. Yesu akasema ya Kaisari iwekwe kando na ya Mungu kando. Kwa lugha nyingine, hauwezi kuunganisha dini na siasa. Nimesema Mathayo 6:24 inasema hauwezi tumikia mabwana wawili, hauwezi unganisha dini na siasa. Lakini mpinga Kristo, serikali ya mpinga Kristo ya Vatican imeunganisha dini na siasa. Kwa nini? Pope ndiye rais wa Vatican, kiti cha pili Pope ndiye kiongozi wa kanisa la Roma duniani. Hakuna mwingine kama huyo, na ameenda nje ya Biblia, mamlaka ya mpinga Kristo. Ndio Lord aligeuza sheria. Rudi mahali iko 24 25 Danieli 7. Tuendelee mahali tuko, twende.
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
Ndio. Twende. Mwingine aliyetokea ndio hii serikali ya Vatican. Twende.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
Hiyo ndio nilikuwa naelezea. Vatican ikawa tofauti na zingine, maana iliunganisha dini na siasa. Dini na siasa. Tuendelee.
naye atawashusha wafalme watatu,
Na tumeona akang'oa serikali tatu zilizompinga. Mwaka wa 493 AD akang'oa serikali ya Heruli. Mwaka wa 534 AD akang'oa serikali ya Vandals. Mwaka wa 538 AD akang'oa serikali ya Ostrogoth. Serikali tatu zilizompinga akang'oa. Serikali saba zikakubaliana uongozi wa Vatican. France, England, Portugal, Italy, Germany, Switzerland, Spain zikakubaliana uongozi wa Vatican. Pope akaziacha mpaka leo na mpaka Yesu arudi. Angalia, na ikawa kwa vile ni yeye anaongea duniani akafanya hivi. Endelea.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Angalia, maana sasa hakuna mwingine anampinga duniani. Akaanza kuongea maneno kinyume cha aliye juu. Aliye juu ni Mungu, akaanza kuitwa Baba Mtakatifu. Na hakuna mtu anampinga duniani. Wale waliompinga watatu wamewang'oa. Wale waliompinga watatu wamewang'oa. Pope akaanza kuitwa dunia yote Baba Mtakatifu. Na ukikataa uwawe, la sivyo ukimbie nyikani na milimani na mapangoni ukae huko, vile tumesoma. Na Pope akasema wote wanaompinga wanyang'anywe mali zao. Mashamba ya watu wa Mungu ilichukuliwa wakati wa zama za giza kuanzia 538 AD alipong'oa serikali ya mwisho iliyompinga Ostrogoth.
AD, from 538 AD mpaka 1798 AD, miaka 1260, 1260 years ilikuwa ni utawala wa Vatican peke yake duniani. Dark Ages ndio inaitwa Dark Ages, zama za giza. Wajaluo wanaita Ndaro Magimuthu, Wakisii wanaita Chinga Kichiomo Sute, Waswahili wanaita zama za giza, Wazungu wanaita Dark Ages. Kwa nini ni zama za giza? Tumesoma tukaona Roma iliondoa Biblia. Zaburi 100, usisome, wacha. Zaburi 119 mstari wa 105, 119 verse 105 inasema hivi: neno lako ni taa ya njia zangu na mwanga, ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hiyo ni Psalms 119 verse 105. Neno hili la Mungu ndio taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Kwa hivyo Roma ilipoondoa Biblia imeondoa taa. Ukiondoa taa nini inabaki? Inabaki giza. Ndio kinaitwa kipindi cha zama za giza. Haikuwa giza ya kukosa jua, haikuwa giza ya kukosa umeme, ilikuwa ni giza ya kukosa neno. Neno la Mungu ambayo ni taa ya njia zetu na mwanga wa miguu yetu ikaondolewa na Roma, watu wakawa hawana Biblia. Ndio kinaitwa zama za giza, giza ya kukosa nuru ya kiroho. Pembe ndogo hii. Wakati wa Danieli 7:25, twende.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Hapo ndiye alianza kutukana Mungu, kuitwa Baba Mtakatifu, kupigiwa magoti, kupelekewa dhambi, kusimamia kanisa bila mke. Twende.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Akatesa watu wa Mungu kama vile tumeona. Roma ikaua Wakristo zaidi ya milioni 50 wakati wa zama za giza. Roma ikatesa na kuua watu, kuwachoma moto, kuwaweka jela, kuwafungulia wanyama na kuwasulubisha misalabani na kuacha hata jela wafe njaa. Huyu yaani ukijua huyu Roma wewe yaani wewe unaona Roma unafikiri unaona nini? Ukiona Roma ona shetani. Nilikusomea jana. Wewe unafikiri Roma ni nani? Wacha vile unaona wanajifanya wakivaa. Unafikiri kuna watu hapa. Ngoja hao viongozi wake wakati wa 66 utashangaa ni nani. Soma zama za giza bila Roma ilifanya. Elewa watu dunia hii. Pope John Paul wa pili mwaka 2000 kabla hajafa alisema hivi, kanisa la Roma lisamehewe maana liliua watu zaidi ya milioni 100. Pope alisema ikatangazwa redio zote, gazeti zote, TV zote, satellite zote. Mwaka 2000 John Paul akasema hii kanisa la Roma usikose kufika huko mama, lisamehewe maana liliua watu zaidi ya milioni 100. Wewe unacheza na Pope akisema hivi. Pope wakati wa Dark Ages, huyu aliua bwana, huyu aliua. Ngoja wakati wa 66 utaona. Wewe ona Roma tu. Ngoja hiyo alama yake itangazwe, utaona. Watu watachinjwa, watu watanyang'anywa pesa, watu watanyang'anywa nyumba, watu watanyang'anywa mashamba. Ngoja hii 66 itangazwe, utaona. Ile ilikuwa kidogo, ngoja hii ya kumaliza historia ya dunia Yesu akirudi, utaona. Watu wanaona mchezo na Roma. Oi, soma historia yake ndio utamjua huyu. Huyu ni nani? Wacha vile watu wanapigia mtu magoti, utajua ni nani unaabudu. Unaabudu shetani direct. Wacha vile watu wanatubu dhambi kwa mtu, utajua yeye ni nani. Unaabudu shetani direct. Wacha vile watu wanaita mtu baba mtakatifu, utamjua ni nani. Utajua huyo ni shetani direct. Wacha vile watu wanasimamia kanisa na mtu hajaoa, utajua ni nani. Wewe unamwona kijana, utajua ni shetani direct. Na zaidi Hezekia vile alifanya. Endelea.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Simamia hapo. Baada ya kutokana Mungu, baada ya kutesa watu wa Mungu, Biblia inasema sikia, Biblia inasema ataazemu kuazemu na kujaribu kugeuza majira na sheria. Roma ikageuza sheria ya Mungu. Kama kuna kitu kibaya kuliko zote niyo aliyofanya. Yaani ili Roma Pope ajitosheleze kujifanya Mungu wa dunia hii. Baada ya kutukana Mungu na kutesa watu wa Mungu, Danieli akaonyeshwa atageuza sheria. Swali, Pope Roma iligeuza sheria? Ndio. Sheria za Mungu Roma iligeuza? Ndio. Ukweli? Ndio. Kwani sheria za Mungu ni ngapi kwanza? Kumbukumbu 4:13. Amri za Mungu ni 10. Sheria 10 Roma imegeuza.
Wacha tuthibitishe saa hii kama ni ukweli ama ni uongo. Kombo 4:13. Soma amri za Mungu kwanza ni ngapi? Sheria za Mungu ni ngapi? Na tuulize Roma iligeuza ama ikugeuza, tuone kama ni ukweli ama ni uongo. Soma.
Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Yaani amri 10 alafu
Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
kwa hivyo Mungu mwenyewe akatuamuru agano lake ambalo tunafaa kulitenda, yaani amri 10, na akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Mungu mwenyewe akashuka kutoka mbinguni, akateremka mlima Sinai, akaandika amri 10 juu ya mbao mbili za mawe. Swali, Biblia imesema Roma iliazimu kugeuza sheria. Ni ukweli? Ndio. Yeremia 8 fungu la 8. Wacha tuulize alafu tuthibitishe. Yeremia 8 mstari wa 8, mtumishi, twende.
Inasema hivi:
Twende.
Mwasemaje sisi tuna akili?
Wewe. Rudia.
Mwasemaje sisi tuna akili?
Wakristo wote tuko hapa, hata mimi ni Mkristo. Wakristo wote tuko hapa, hata mimi Mkristo. Mungu anatuuliza hivi, tunasemaje tuna akili ati tumeokoka? Rudia na uendelee.
Mwasemaje sisi tuna akili?
Mungu anatuuliza tunasemaje tuna akili?
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Hebu sikia, na ati hata tuna akili na hata sheria ya Mungu, Torati ni sheria, ati tuko nayo, ati tuna akili, tumeokoka, ati tunashika sheria. Tuendelee.
Lakini
Soma hapo.
tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imewafanya kuwa uongo.
Rudia tena na usome vile imeandikwa. Lakini tazama,
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imewafanya kuwa uongo.
imewafanya. Unaangalia macho vizuri. Wewe kuja mulikia huyu mtu bwana. Kuja na kaa, chukua hiki kitu weka hapa. Mulikia huyu mtu bwana. Mwasemaje? Soma. Mwasemaje? Soma.
Mwasemaje
Mwasemaje?
sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Sisi tuna akili na ati tuna akili na ati na sheria za Mungu tunashika. Endelea.
Lakini tazama,
Sasa sikia. Lakini tazama,
kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
sasa ndio umepata vizuri. Imeifanya. Rudia hapo. Kalamu yenye uongo, soma.
Kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Hii kalamu ya uongo hii ndio watu hawaioni. Hii ndio imegeuza sheria ya Mungu ikafanya uongo. Hii kalamu pembe ndogo aliyegeuza sheria, watu hawaioni, na tunasema tuna akili tumeokoka, lakini Biblia inasema amuoni kalamu ya uongo hii, amuoni huyu aliyegeuza sheria ya Mungu huyu. Swali ni sheria gani Roma iligeuza? Sasa angalia Rudi Kutoka 20, mahali amri za Mungu ziko, na hapo ndio Wakristo wengi hatuoni, na tunasema tuna akili, lakini kalamu ya uongo iliyotokea Roma, pembe ndogo, mpinga Kristo aliyegeuza sheria, watu hawamuoni, watu hawaoni mpinga Kristo, wanaona ati tuko sawa. Tuko sawa namna gani? Na mpinga Kristo aligeuza sheria, Roma iligeuza sheria na ikaleta sheria za uongo. Kutoka 20 fungu la 4. Jambo la kwanza, angalia hapa. Angalia hapa. Weka hiyo. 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 Nani alifanya sheria ya Mungu kuwa uongo na watu wa Mungu? Lete hapo. Usilete hapo. Watu hapo. Naomba umuone mwenyewe.
Tunasema tumeokoka, lakini huyu hatumuoni huyu. Na Biblia inasema huyu amefanya sheria za Mungu ziwe uongo, na huyu ndio watu wamuoni, na watu wengi tuko upande wake bila kujua. Sasa ndugu yangu, tunaenda wapi? Huo Ukristo wetu utatupeleka wapi kama hatutaona huyu? Yeremia anauliza tunasemaje tuna akili? Yaani kama sijaelewa huyu, tunasemaje tunaenda mbinguni? Na tunaenda mbingu ya nani? Na ni mbingu ya nani? Tunaenda mbingu ya nani? Ndio huyu ambaye Biblia inatuuliza ati tunasema tuna akili na hatuoni huyu. Yeremia 8:8. Ati hatuoni huyu na tunasema ati tunaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Kama hatuoni huyu, tunaenda mbingu ya nani? Angalia huyu, kama hatuoni huyu, tunaenda mbingu ya nani? Huyu. Ai, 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 ai. Yaani Yeremia anauliza tunasemaje tuna akili ati na sheria ya Mungu tuko nayo. Angalia, ati tunasema tuna akili ati na sheria ya Mungu tuko nayo, lakini huyu ati hatumuoni huyu. Ai, hatari sana. Yaani mimi nisema naenda mbinguni bila kujua huyu, hata Yesu anashangaa.
Kaija kari au.
Ai, na wewe hii. Ai, hata shetani anashangaa. Hata shetani anashangaa. Ndugu, jana ikai. Sijali sana. Bora watu wanaona, si ndio? Ai, huyu. Ai, ate Biblia inauliza, msomi ukae vizuri hapo. Biblia inasema tunasemaje tuna akili na ati na sheria za Mungu tuko nazo, na hatuoni kalamu ya uongo ya mwandishi iliyoifanya hiyo sheria ya Mungu kuwa uongo. Alifanya kwa njia gani, mtumishi? Ai, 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 ai. Ai, ate tunasema tuna akili na ati hata sheria za Mungu tuko nazo, lakini kalamu ya uongo hii hatuioni, hatuitambui, hatujaielewa. Ai, ai, hata mbingu inashangaa. Haki nawaambia, hata mbingu inashangaa, hata mbingu inashangaa. Ndio. Ai, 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 ai. Yaani hata tunasema tunaenda mbinguni, oh, na hatujaelewa hii kalamu ya uongo ambayo imefanya sheria za Mungu kuwa uongo. Ai, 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 ai. Hata mbingu inashangaa kwa kweli, kwa kweli. Ai, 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 ai. Ai, ai, mtumishi, hata tunasema tuna akili na sheria ya Mungu tuko nayo, lakini hii kalamu ya uongo hii imefanya sheria ya Mungu kuwa uongo. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Mtumishi, mtumishi, mtumishi,
Naam. Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Ngoja kidogo. Acha ikuje vizuri. Acha ikuje vizuri. Naona ikuje vile. Haya, sawa, ndio imeanza kuja vile inafaa. Iende kwa taratibu yake. Huu ndio ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa duniani. Tuko Danieli 7. Tuliona hii ndio tunaendelea nayo, pembe ndogo hii maneno ndio tunaendelea nayo. Babylon ndio hiyo tuliona. Bahari Babeli ilikuwa na alianzisha Babeli Nimrod, alikuwa mwindaji, ndio huyo. Tulijifunza mambo yake. Babeli ndio hiyo vile ilikuwa imejengwa mnara, Mungu akachafua lugha. Babeli ya Nebukadneza ndio ilikuwa na dhahabu na hanging gardens. Ancient Babylon ilikuwa inapita River Euphrates, tuliona ambao Medo-Persia alipitia ndani yake. Ilikuwa na Easter Gate na Paris yote tuliona. Procession hizi zote ziko pale tower, tulisoma hii maneno hanging gardens. Haya, Babeli ndio ilileta mambo ya kuabudu sanamu. Unakumbuka tukijifunza Danieli 3, walisimamisha sanamu ya dhahabu, watu wakaanguka ndio kuabudu. Shadrach, Meshach na Abednego wakakataa. Oh, ilikuwa ni mambo ya Babylon. Ndio hiyo. Nakuja kuona vile Babeli imeleta mambo. Ile vituko ya Babeli. Pastor, una maneno hapa. Hebu niweke sauti hapa. Zavi. Hiyo mambo ya Babeli. Babeli. Ai, Babeli. Ile mambo imeletwa Babeli makanisani. Angalia tu, hiyo ni ati nyimbo za kanisa. Angalia watu, tutakuja kuuliza hiyo wakati tutaingia mama kahaba. Ndio.
Hii inaendelea.
Angalia. Ndio. Unaona hiyo? Hiyo tutauliza, usikose tukiingia mama kahaba Ufunuo 17. Ndio ametuletea maneno. Haya, acha tuende mbele. Twende mtumishi. Twende. Amri ya pili, Danieli alionyeshwa pembe ndogo itageuza sheria. Sheria gani kwanza? Jambo la kwanza naomba ushike. Mamlaka ya mpinga Kristo, kitu ya kwanza Roma iliyofanya ni kuondoa sheria ya pili. Sheria ya pili inasemaje? Kutoka 20 anza fungu la 4 mpaka 6. Soma.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Biblia inasema usije ukafanya sanamu ya kuchonga. Twende.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
Mfano wa kitu chochote. Angalia, sheria inasema usifanye sanamu yoyote. Hiyo ni amri ya pili katika amri 10. Usifanye sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kiko mbinguni. Yesu yuko mbinguni, kwa hivyo usichonge sanamu ya Yesu. Twende.
wala kilicho chini duniani
Wala usichonge sanamu mfano wa kitu chochote kiko dunia hii. Wanadamu, miti, wanyama wako duniani. Twende.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Na tusichonge sanamu mfano wa kitu chochote kiko majini chini ya dunia. Samaki, nyangome, kiboko wako majini, tusiwachonge. Twende.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Angalia hapa, angalia, usivisujudie. Hii ni sanamu, huyu anasujudia. Hii ni sanamu, huyu anasujudia. Amri ya pili inasema usichonge sanamu mfano wa kitu chochote kiko mbinguni. Yesu yuko mbinguni, usichonge sanamu mfano wa Yesu, wala kitu chochote kiko duniani wala majini, na usivisujudie wala usivitumikie. Ona, ngoja uone, ngoja uone masanamu ya kila aina. Oh, usichonge sanamu mfano wa kitu chochote, mfano watu wa binadamu. Kumbukumbu la Torati 4 fungu lake la 16. Usichonge sanamu mfano wa binadamu yeyote. Serikali ya mpinga Kristo kwanza ikaondoa hiyo sheria ya pili ili ajaze kanisa lake, ajaze ibada yake masanamu. Akajaza ibada yake masanamu, akaondoa amri ya pili. Amri ya pili nasema usichonge sanamu mfano wa kitu yuko mbinguni wala duniani. Yesu yuko mbinguni, usichonge sanamu mfano wa Yesu wala binadamu yeyote. Binadamu ndio anaishi duniani, hata Maria, hata Petro, hata Yusufu, usichonge. Soma Kumbukumbu 4 mstari wa 16. Soma.
msije mkajiharibu nafsi zenu
Biblia inasema tusije tukajiharibu nafsi zetu
mkajifanyia sanamu ya kuchonga
na tukafanya sanamu ya kuchonga
mfano wa sura yoyote,
mfano wa sura yeyote.
mfano wa mwanaume au mwanamke.
Asimamia hapo. Usijaribu ukafanya sanamu mfano wa sura yeyote, mfano ya mwanaume au mwanamke.
Kuwa na masanamu kanisani, kuwa na masanamu kwenye shingo, kwenye ibada ni kujiharibu. Hii taratibu Roma, ufalme huu wa Roma ukaondoa sheria ya pili na akajaza ndani ya ibada yake, akajaza ndani ya kanisa lake masanamu. Na mpaka leo waangalie dunia ya leo, watu wamejaza masanamu kwenye nyumba ya ibada, kwenye manyumba zao, kwenye biashara zao, kwenye pekepeke yao, na hata kwenye shingo zao. Hizi ndio vitu watu wameweka, na bado wanasema tu wanaenda mbinguni. Wataenda mbingu ya nani? Mbingu ya nani mtu akiwa na hii vitu? Ende kujiharibu, ni kuharibika, ni kupotoka, ni kukengeuka, na ililetwa na Roma. Jambo la kwanza Roma ilifanya ni kuondoa sheria ya pili inayosema usifanye sanamu, na akaondoa na akajaza hekalu lake masanamu. Zaburi 115 fungu la 4. Sanamu ni kitu gani? Angalia, na amejaza hata kwa watoto shuleni. Watu wameletewa mpaka kwa shule, watu wameletewa mpaka kwa shule. Ona, watu wameletewa mpaka kwa shule, wameletewa masanamu mpaka kwa shule, watoto wanaabudu masanamu mpaka shuleni. Ndio hiyo, hao ni watoto wa shule. Ndio hii Mariamu amewekwa kwa shule hapo, ati ni sanamu ya Maria. Watoto wote shule inaambiwa lazima mpige magoti mkiwa mmezunguka Maria. Ona, soma.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Biblia inasema sanamu zao kama hizi zinaabudiwa mashuleni ni fedha na dhahabu. Unapeleka mtoto wako shule kama hii, afanyange kitu kama hii, ati ni watoto wanapigia hii sanamu. Wewe sanamu zao ni nini? Anza.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Ni kazi ya mikono ya binadamu. Ni miti imechongwa ama mawe, alafu ikawekwa hapa. Watoto wanalazimishwa lazima waabudu sanamu. Tuendelee, msome.
Zina vinywa lakini hazisemi,
Zina vinywa na ieseme,
zina macho lakini hazioni,
sanamu ina macho na ione,
zina masikio lakini hazisikii,
masikio na isikii, ni masanamu.
zina pua lakini hazisikii harufu,
Zina mapua na isikie harufu, masanamu.
mikono lakini hazishiki,
Mikono na ishiki chochote, masanamu.
miguu lakini haziendi,
Miguu haiwezi toka hapo, hiyo ni sanamu.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Na hii masanamu haiwezi ongea na hii koo wazifanyao.
Wazifanyao watafanana nazo,
Biblia inasema watu wanaofanya sanamu watahesabiwa kitu bure kama hiyo sanamu. Alafu
kila mmoja anayezitumainia.
kila mtu anatumainia sanamu atahesabiwa kitu bure kama hii. Wao uende kupigia sanamu magoti namna hii, wao umepotea. Yeremia 10 mstari wa 14 15. Wewe ukipiga magoti mbele ya sanamu, wewe uheshimu sanamu, uinamia sanamu, utahesabiwa kama hiyo sanamu. Maana yake ni nini? Yeremia 10 mstari wa 14 15. Yesu akija, hao watu wote wasipobadilika na watobu, wanangojea moto, watapotea. Soma Biblia.
Kila mtu amekuwa kama mnyama,
Biblia imesema watu wamekuwa kama wanyama, hawana maarifa,
hana maarifa. Kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga,
wamefedheshwa na hii masanamu yao.
maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo,
Biblia inasema hii masanamu ni ya uongo.
wala hamna pumzi ndani,
Ngoja, ngoja, ni viti ya uongo. Yaani ni viti ya uongo. Uongo. Uongo ni kuvunja amri ya 9. Amri ya 9 inasema usishuhudie uongo. Kwa hivyo huu ni uongo. Kusema huu ni Maria, huu ni uongo. Kusema ile kasanamu ni Yesu, huo ni uongo. Tena kamechorwa kakiwa kamevaa msalabani, ati Yesu akiwa amewekwa nguo amefunikwa hapa. Biblia inasema Yesu alivuliwa nguo zote, alikuwa uchi wa mnyama. Yesu hakusulubiwa na nguo yoyote, alivuliwa nguo zote mbele ya mama yake, mbele ya wanafunzi wake, na akatundikwa njoo ya msalaba katika njia panda njoo pale Jerusalem. Alafu mtu anakuchorea kasanamu hapa, amefunika hapa na kanguo, atakwambia huyo ni Yesu. Yesu wa nani? Viti ya uongo. Tuendelee. Ni uongo, hamna nini?
wala hamna pumzi ndani yake.
Esi masanamu haina pumzi, ni viti ya uongo. Twende.
Ni ubatili tu,
Na ubatili ni kitu bure.
ni kazi za udanganyifu.
Sasa sikia mahali atasoma, eh? Endelea.
Wakati wa kujiliwa kwao watapotea.
Wakati wa kujiliwa kwao watapotea. Yesu akirudi wote watapotea. Sio mimi nimesema, Biblia imesema.
Kwa hivyo kama unaabudu sanamu, hatima ya huyo mtu asipobadilika ni kupotea. Sio mimi nimesema, Mungu amesema. Roma ikaondoa amri ya pili. Hebu angalia, na ili zifike amri 10 zimebaki 9. Roma ilifanyaje ili zifike 10? Oh, Roma hata leo hata kesho mpaka Yesu arudi. Roma ikageuza amri, yani ikagawanya amri ya 10. Rudi amri ya 10. Amri ya 10 inasemaje? Kutoka 20 fungu la 17. Amri ya 10 inasemaje? Sikia, Roma akaigawa mara mbili, maana amri ya pili aliondoa akajaza kanisa lake masanamu. Sasa amri ya pili Roma ameondoa ili ajaze kanisa lake masanamu, na watu waabudu masanamu, watoto wa mashuleni wapikia masanamu magoti wakiomba sijui nani. Sasa sikia, lakini ili zifike amri 10 sasa Roma alifanya namna gani? Ya 10 akaigawa mara mbili, hata leo hata kesho mpaka Yesu arudi. Ya 10 inasemaje?
Usiitamani nyumba ya jirani yako,
Amri ya 10 inasema hivi: usitamani nyumba ya jirani yako,
usimtamani mke wa jirani yako,
usitamani mke wa jirani yako, usitamani mtumwa wake, mjakazi wake, hata ng'ombe wake, hata punda wake.
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Hiyo ndio amri ya 10, na hapo ndio full stop inawekwa. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala nyumba yake, wala punda wake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala chochote jirani yako ako nacho. Hiyo ndio amri ya 10. Roma ikaigawa mara mbili, maana aliondoa amri ya pili inayosema usifanye sanamu. Amri ya 10 Roma ikaigawanya mara mbili ili zifike 10. Unajua aligawaje? Angalia amri ya 10 ya 9 akasema usitamani nyumba ya jirani yako. Ya 10 anasema usitamani mke wa jirani yako. Enda uliza mtu yoyote anaenda Roma, ama uende ulize hata padri. Muulize hata padri. Muulize amri ya 9, uliza mtu yote anaenda kanisa ya Roma. Muulize amri ya 9 inasemaje? Atakwambia usitamani nyumba ya jirani yako. Na ya 10 usitamani mke wa jirani yako. Lakini ukienda kwa Biblia hiyo ni amri moja. Kwa nini wanasema moja ati usitamani mke wa jirani yako, na hiyo ingine anasema usitamani nyumba ya jirani yako? Lakini kwa Biblia hiyo ni amri moja. Oh, maana Roma iliondoa amri ya pili inayosema usifanye sanamu ili ajaze kanisa lake masanamu kama vile iko leo. Na kwa vile ameondoa ya pili ili zifike 10, akagawanya ya 10 mara mbili. Danieli 7:25. Twende mbele. Danieli 7:25. Twende mbele. Danieli 7:25. Twende mbele.
Danieli 7:25 inasema hivi:
Nasema
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Danieli anaonyeshwa mpinga Kristo ataongea maneno kinyume chake aliye juu. Tuendelee mtumishi.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Ndio, wacha tuende, ndio.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Simamia hapo, rudia hapo tena. Naye ataazimu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Aha, ndio hiyo. Tulikuwa tunaenda mbele, ni hapo. Naye ataazimu kubadilisha nini?
Majira na sheria.
Alionekana Roma itajaribu kugeuza, kubadili, kugeuza sheria. Roma iligeuza sheria gani? Sasa sikia hapa. Angalia hapa. Ya pili, Roma iliondoa, lakini unabii ulikuwa umetabiri ataazimu kugeuza. Roma iligeuza sheria gani? Ya pili ya kugeuza alitoa. Ya pili alitoa. Roma iligeuza gani? Angalia vile Roma nilikwambia vile ilitesa watu. Ilikuwa natoa watu. Angalia akina nawatendea makubwa. Sawa, sheria za Mungu 10 ndizo hizo. Roma iliazimia kubadili. Halibadili sheria gani? Ngoja tuulize. Alexander ndiye huyo. Tulijifunza mambo ya Alexander, ufalme wa Ugiriki. Alexander ndiye huyo. Roma iliazimu kugeuza sheria, mtumishi. Hiyo tutakuja baadaye hiyo maneno unaona hapo. Hizo picha unaona hapo, usijali, siku yake itakuja. Siku yake itakuja. Siku yake itakuja, ataazimu kubadili majira na sheria. Alibadilisha sheria gani? Roma ndio huyo sasa. Tumeingia Roma, ndio huyo. Ndio huyo. Yesu akizaliwa alikuta Roma ikitawala.
Tumeona hiyo yote. Pembe 10 ndizo hizo serikali 10 za Europa. Ya kwanza inaitwa Lombards, ya pili inaitwa Alaman, ya tatu inaitwa Franks, ya nne ni Suevi, ya tano ni Visigoth, ya sita Anglo-Saxons, ya saba Burgundian, ya sita ya saba, ya nane Vandals, ya tisa Heruli, ya 10 Ostrogoth. France inaitwa Ufaransa, Italy ndio inaitwa Lombards Italian, Spain ni Hispania, Portugal ni Suevi ama Ureno, Germany inaitwa Alamani kwa history ama Ujerumani, Switzerland inaitwa Burgundian kihistoria ama Switzerland na kadhalika. Twende mbele. Haya, pembe ndogo ndio hiyo. Ataazimu kugeuza majira na sheria. Aling'oa serikali tatu. 493 AD akang'oa Heruli, 534 AD akang'oa Vandals, 538 AD pembe ndogo ikang'oa serikali ya tatu iliyo mpingi ya Ostrogoth. Hiyo yote tumejifunza hata leo. Saba zikakubaliana na Vatican. Yoyo uliona hizo saba zimekubaliana, Italy, Germany, France, hao ndio waliwaacha, Portugal, Spain na kadhalika, Switzerland ndio hiyo hizo na England, hizo ndizo si aliacha. Tuko kwa hiyo pembe ndogo bado, ndio mwenye mambo hiyo. Haya, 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 ndio huyo.
Turn overseas to
Amina, tutakuja. Haya, ndio anaabudiwa. Danieli 7:25, hapo ndio tuko sasa. 7:25, soma hii. Ehe,
Inasema hivi, naye atanena kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
twende. Alafu atese watu wa Mungu. Tumeona vile aliteswa wakati wa zama za giza. Alafu
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
he will think to change times and the laws. Ataazimu kugeuza majira na sheria. Swali, ni sheria gani Roma iligeuza sasa, mtumishi? Hapo ndio tutakuja kuona. Ndio ya pili, tumeona sheria ya pili inasema usifanye sanamu. Roma iliondoa. Ya 10 ikagawanywa mara mbili. Aligeuza gani? Ya pili aliondoa, lakini unabii nasema atageuza. Kwa hivyo kuna moja aligeuza, sio kuondoa, ni kugeuza. Ni gani aligeuza? Twende katika amri 10, amri ya 4. Tufundishe hiyo kwanza ndio tuweke hapo. Amri ya 4, Roma ikageuza. Aligeuza. Aligeuza amri ya 4, mtumishi. Twende amri ya 4.
Inasema hivi,
Twende amri ya 4, mtumishi.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio hiyo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mtumishi. Hapo. Twende.
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Twende. Amri ya 4 inasema hivi katika amri 10.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sitafanya kazi,
Siku sitafanya kazi.
tenda mambo yako yote,
Tufanye mambo yetu yote.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba, hiyo ni amri ya 4 inasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya saba ndiyo Sabato. Twende.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Na Biblia inasema siku ya saba ambayo ndiyo Sabato, tusije tukafanya kazi yoyote.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
Wewe, hata mtoto wako, hata msichana wako, hata mfanyikazi wako, hata mfanyikazi wako wa kike,
wala mnyama wako wa kufuga
hata ng'ombe wako wa kufuga asifanye kazi ama punda.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Hata mgeni akutembelea siku ya Sabato asiende kufanya kazi.
Maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Sasa sikia, kwa nini hataki tufanye kazi siku ya saba? Maana alistarehe siku ya saba
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
na akabariki hiyo siku ya Sabato akaitakasa. Kwa nini amri ya nne Mungu anasema tuikumbuke? Ni siku alipumzika, ni siku alibariki, ni siku alitakasa, tofauti na siku zingine. Siku zingine alikuwa anafanya kazi, lakini siku ya saba akaibariki, akaitenga, akaitakasa, na yeye Mungu mwenyewe akaipumzika, akasema ni Sabato. Na akasema hivi, kazi yoyote isifanywe. Na hiyo siku watu waende kanisani wakusanyike. Walawi 23 mstari wa 3. Ya siku ya saba, amri ya 4, Mungu akasema watu wakusanyike kuabudu. Hiyo ndio siku peke yake ya kuabudu, sio siku mbili, siku moja tu, siku ya saba. Soma Biblia. Walawi 23 mstari wa 3.
Mtafanya kazi siku 6.
Tutafanya kazi siku sita.
Inasema hivi, mtafanya kazi siku 6,
Tutafanya kazi siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu.
Rudia hapo, rudia hapo, rudia tena. Unasikia? Kusanyiko, usikae nyumbani, usiende kazini, usikae kwako nyumbani ama kwa biashara. Kusanyiko takatifu, lazima tukusanyike. Siku ya saba ndio siku ya kukusanyika, na ni kusanyiko takatifu. Endelea.
Msifanye kazi ya namna yoyote,
Biblia inasema tusije tukafanya kazi ya namna yoyote. Kwa nini?
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Ni sabato kwa Bwana katika makao yetu yote, mahali popote tutakaa, hata uende Amerika, hata uende China, hata uende nyumbani Ushago, kule Ingo, kule Ukambani, kule Kikuyu, kule kwa Wajaluo, kule kwa Kisii, kule kwa Waluya, kule kwa Masai, kabila zote Wakale. Ukifika siku ya saba ni kusanyiko takatifu, na tusifanye kazi yoyote mahali popote tutakuwa. Swali kabla hatujaenda mbali, siku hiyo ya saba ni gani? Ni Ijumaa, ni Jumamosi ama ni Jumapili? Very simple question. Waislamu wanaenda Ijumaa, Wakristo wengine wanaenda Jumamosi, na walio wengi wanaenda Jumapili. Ya saba ni gani? Which is the seventh day of the week? Yes. Ai, jamani simuongee bana. Simuongee, kwani sio ni rahisi? Which is the seventh day? Seventh day, wengine wanasema ni Jumamosi na wengine wanasema sana. Luka 23. Hatuna haja ya kung'ang'ana, ulize msema kweli Biblia. Ukisoma Luka 23 anza 44. Ndio. Ndio.
Inasema hivi,
Twende.
hapo ilikuwa yapata saa 6,
Biblia inasema ilikuwa yapata saa 6.
kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Kuanzia ni wakati Yesu alikuwa anasulubishwa. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa giza dunia yote. Wakati wa Yesu ako msalabani akiwa uchi, hata jua lijifunga, alikutaka kumulika muumbaji wake, maana Yesu ndiye aliliumba, likajizuia, likaweka giza, Yesu asionekane uchi wake. Twende.
Jua limepungua nuru yake,
Jua likapungua nuru yake saa 6 mpaka saa 9.
pazia la hekalu likapasuka katikati.
Pazia la hekalu ikapasuka katikati. Twende.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema,
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "Ee Baba,
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
mikononi mwako naiweka roho yangu."
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Biblia inasema baada ya Yesu kusema hayo alikata roho, Yesu akafa. Swali, Yesu alikufa lini? Yesu alikufa lini wa Kristo? Alikufa Ijumaa. Ndio maana tunasherehekea Good Friday. Enda fungu la 54. Hiyo siku Yesu alikufa inaitwaje? Sikia. Kiswahili
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
inasema hivi, na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio
na sabato ikaanza kuingia.
na sabato ilikuwa inaanza kuingia. Yesu akafa siku ya maandalio. Wayahudi walikuwa wanajitayarisha kwa sababu sabato ilikuwa mbele, na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Nani ana good news hapa? Uko nayo? Uko nayo? Fungua. Uko nayo kwa simu? So, patia ya some. Patia ya mic. Patia ya some good news. Soma good news. Hiyo Luka 23:54. Biblia ya Kiingereza good news inasema hiyo siku Yesu alikufa inaitwaje? Yes. Fungua.
Inasema hivi,
Sikia Biblia, soma.
inasema it was Friday
It was Friday
and the Sabbath was about to begin.
and the Sabbath was about to begin. Patia mtu wa Kiswahili hapo, mchangamke haraka haraka. Patia mtu wa Kiswahili, soma Kiswahili.
Inasema hivi:
Soma 54.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio
na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia. Kiingereza haraka, Kiingereza.
Kiingereza Good News inasema, it was Friday and the Sabbath was about to begin.
Twende. Ilikuwa Ijumaa na Sabato ilikuwa inaanza kuingia. Kwa hivyo ukitoka Ijumaa, na ndio Wakristo tunaamini dunia yote, Yesu alikufa Ijumaa, ndio tunasherehekea Good Friday. Yesu alikufa Ijumaa. Ukitoka Ijumaa unaenda Sabato. Yesu alikufa Ijumaa, Friday, kesho yake ilikuwa ndio Sabato. Ikawa namna gani? Mtu wa Kiswahili tuendelee. Ikawa namna gani hiyo Ijumaa Yesu alikufa? Twende.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi
Wakafuata, wakaona kaburi hiyo hiyo Ijumaa,
na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
na vile mwili wa Yesu uliwekwa hiyo hiyo Ijumaa.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu,
Wakarudi wakatayarisha vitu vya kuweka mwili wa Yesu hiyo hiyo siku ya Ijumaa. Alafu
na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
hebu rudia hapo, na siku.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Kwa hivyo Yesu akiwa kaburini, mama yake na wanafunzi wake walistarehe kama ilivyoamriwa. Kwa hivyo kifo cha Yesu hakikubadilisha Sabato. Wanafunzi wa Yesu hawakubadilisha Sabato. Yesu akiwa kaburini, mama yake Maria na kina Salome, wanafunzi wake, Biblia inasema walistarehe siku ya Sabato kama ilivyoamriwa. Kumbe Yesu hakubadilisha Sabato. Ndio maana akiwa kaburini siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi, mama yake na wanafunzi wake walistarehe kama vile amri ilikuwa inasema. Soma hiyo maneno kwa Kiingereza, mpatie aendelee. Anza 54 mpaka 56, mahali imefika. Twende.
Inasema hivi, it was Friday and the Sabbath was about to begin.
Sikia. It was Friday and the Sabbath was about to begin.
The woman who had followed Jesus from Galilee
The women who had followed Jesus from Galilee
went with Joseph and saw the tomb
went to Joseph and saw the tomb
and how Jesus' body was placed in it.
and how Jesus' body was placed that very Friday. Continue.
Now, then they went back home
Those women went back home that very Friday. They went back home and they
and prepared spices and perfume for the body.
prepared the spices and the perfumes for the body. Alafu on the Sabbath, sasa sikia.
On the Sabbath, they rested as the law commanded.
On the Sabbath they rested as the law commanded. Na siku ya Sabato walipumzika kama vile sheria ilikuwa inasema. Kwa hivyo kumaanisha Yesu hakubadilisha Sabato na mitume hawakubadilisha Sabato. Maana Yesu akiwa kaburini siku ya Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi, siku kama ya kesho, mama yake na wanafunzi wake walipumzika Sabato kama vile sheria ilikuwa inasema. Kumbe sio Yesu alibadilisha Sabato, Roma ndio ilibadilisha Sabato, sio Yesu na sio wanafunzi. Ndio maana walipumzika Sabato na Yesu yuko kaburini. Akafufuka lini? Luka 24 fungu la kwanza. Fungua Kiingereza, fungua Kiswahili. Luka 24 verse 1. Fungua Kiswahili. Baada ya Sabato, angalia, ukitoka Friday unaenda Sabato. Ukitoka Sabato wiki imeisha. Unaanza tena wiki nyingine, unaanza Sunday. Twende.
Hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, wakaenda kaburini siku ya kwanza ya juma.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
Twende.
wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Wakileta ile manukato alikuwa ameweka tayari, alafu
Wakalikuta jiwe lile limevingirishwa mbali na kaburi.
wakakuta lile jiwe limeondolewa kaburini. Ni wale wanawake. Sabato walishinda kanisani. Sabato ni siku ya ibada. Baadhi ya Sabato, Sabato sio siku ya mazishi, Sabato sio siku ya harusi, Sabato sio siku ya kwenda kazini. Baadhi ya Sabato wakaenda asubuhi na mapema kaburini, wakakuta jiwe limeondolewa, haliko kaburini. Walipoingia ndani, msomi soma, wakaingia
Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
wakakuta Yesu amefufuka. Siku ya kwanza ya juma. Soma Kiingereza. Luka 24 verse 1 to 3. Soma Kiingereza. Very early on Sunday.
Very early on Sunday morning,
Very early on Sunday morning. Kumbe Jumapili ndio siku ya kwanza.
The first day of the, hata uangalie kalenda, angalia hata dictionary, uliza Biblia, inakwambia Sunday is the first day of the week. Sunday ndio siku ya kwanza. Very early on Sunday morning, twende.
The women went to the tomb, carrying the spices they had prepared.
Women went to the tomb, carrying the spices they had prepared, twende.
They found the stone rolled away from the entrance to the tomb.
They found the stone rolled away from the entrance to the stone, so they went in, but they did not.
So they went in, but they did not find the body of the Lord Jesus.
They went in, but they did not find the body of the Lord Jesus. Wanaingia ndani wakakuta hakuna Yesu. Yesu amefufuka Sunday. Sunday ambayo Biblia imeita the first day, siku ya kwanza. Kumbe Sunday sio Sabato. Sabato ni siku ya saba, Saturday kama kesho. Oh, kumbe Danieli akaonyeshwa mpinga Kristo Roma akiazimu kubadili sheria. Ndio, angalia, Sabato ni Jumamosi, that is Saturday, na ndio inaitwa Sabbath, Saturday. Ijumaa Yesu anakufa inaitwa preparation day. Friday siku ya maandalio, amefufuka Sunday, first day of the week. Oh, kumbe Sabato ni Jumamosi kama kesho. Roma iliazimu kugeuza sheria. Sheria gani Roma aliazimu kugeuza? Badala ya watu waende kanisani Sabato Jumamosi, Roma ikaletea watu Jumapili, Sunday. Swali, kwa nini Roma ililetea watu Sunday na watu wengi leo wanaenda Sunday, wamekataa Sabato? Kwa nini wanafuata Roma siku ya kwanza ibada ya mnyama badala ya ibada ya Mwenyezi Mungu ya siku ya saba? Ezekieli 8 anza fungu la 15 16. Ezekieli akaonyeshwa watu wakiwa wamekataa kuabudu Sabato, wamepatia kanisa la Mungu kisogo, hawataki ibada ya kweli, wanataka kuabudu jua. Sunday imetokana na neno Sun God Day, Mungu jua. Alianza kule Misri, akachukuliwa na Wababeli mpaka Roma ikamchukua. Mungu mkuu wa wapagani alikuwa anaitwa Sun God, alikuwa anaitwa Mungu jua. Watu wa mataifa walikuwa anaitwa Mungu jua, walikuwa wanaabudu Mungu jua. Alikuwa kwanza anaitwa na Wamisri Osiris, akaja akiabudiwa katika vizazi vyote. Roma ilipoingia utawala dunia, ikachukua hiyo seki ya jua na hiyo ibada ya Mungu mkuu, Mungu jua, ikainuliwa duniani. Ezekieli 8 fungu la 15 16. Na Roma ikalazimisha watu kuabudu Jumapili. Wale Wakristo waaminifu, wanafunzi wa Yesu walioshika amri 10 na Sabato wakateswa. Kama vile karibuni alama hiyo ya mnyama inakuja kuletwa tena na Amerika, dunia yote inge mkono na dunia yote ilazimishwe kuabudu siku moja. Hapo ndio watu watakuja kushangaa wakiona kumbe Roma ni ile ile, ile Roma ilikuweko bado ndio tuko nayo leo, na Roma ibadilike. Oh, hebu sikia, nda uangalia hata kwenye simu na mitandao. Rome never changes. Narudia tena, Rome never changes. Roma ile iliua Wakristo wakati wa zama za giza, ndio Roma hata saa hii iko saa hii. Roma ibadiliki. Thibitisho, sikia, thibitisho ile Danieli 7 tuliona fungu la 8, pembe ndogo ilipotokea serikali ya mpiga Kristo, Danieli alionyeshwa pembe iko na macho na iko na kanywa, lakini haina masikio. Maana yake ni nini? A dictatorial form of government, serikali inayotawala kimabavu na serikali haibadiliki. Hauwezi kukosoa Pope. Wewe unaweza kosoa Pope ukiwa nani? Rais gani dunia hii anaweza kosoa Pope? Na ndio maana hiyo pembe Danieli alionyeshwa ina macho, inaona na ina kanywa, inaongea, lakini haina masikio. Yaani serikali ya mpiga Kristo ibadiliki, maana haina masikio. Yeye anaona na anaongea na abadilike, maana hana masikio. Hakuna kitu utamwambia, hana masikio. A dictatorial form of government. Rome never changes. Ile Roma iliua Wakristo na ikawaweka jela, ikawanyang'anya mali yao, ikawapatia simba wakakuliwa na simba, ikawaacha jela wakakufia njaa. Hiyo hiyo Roma ilichoma watu, hiyo Roma iliyosulubisha watu, ndio hii Roma tuko nayo mpaka sasa. Ngoja utaona ikitoa kucha yake wakati wa hii alama yake ya 666, utaishangaa.
Rome never changes. Roma ibadiliki, ile ile ndio iko na ndio iko. Yesu ndiye ataimaliza, haitabadilika hiyo, na mambo yake ibadilike na Roma ibadiliki. Wewe na mimi tuamue tubadilike. Mimi nilikuwa wa hiyo kanisa, nilipoona ukweli nikaama. Wewe na mimi ndio tunaweza kuama tutoke katika hiyo system ya mpinga Kristo, lakini sio Roma ibadilike. Roma haitawahi badilika. System yake ya kupigia mtu magoti, kusimamia kanisa mtu hajaoa, kuita mtu baba mtakatifu, kupeleka dhambi kwa mtu, hata uhubiri namna gani, that system will never change. Hiyo system haibadiliki. Tuliona ni system ya kishetani na haina masikio, hauwezi kuibadilisha ukiwa na Antichrist, mpinga Kristo, papacy. Soma.
Akaniambia,
Akaniambia,
mwanadamu, umeyaona haya?
hey,
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Ezekieli anaambiwa na Mungu, nitakuonyesha machukizo makubwa kuliko hayo. Twende.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Hebu ona ile machukizo makubwa mbele za Mungu watu wanafanya hata leo. Twende.
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Sun worship, Sun God Day, ibada ya Mungu jua. Watu wanapatia kisogo. Kisogo ni hapa nyuma, hiki ndicho kinaitwa kisogo. Hawataki hekalu la Mungu, kanisa la Mungu wameipatia kisogo. Hawataki siku ya saba, siku ya Jumamosi, hawataki hekalu la Mungu, kanisa ya kweli. Wanangojea jua lichomoze mashariki, waabudu jua kwa kuelekea mashariki. Biblia inasema hawataki sabato siku ya saba Jumamosi kama kesho, wanangojea kesho kutwa Jumapili waabudu Sunday, hawataki Saturday. Hiyo iko nyuma yao. Kanisa la Mungu hataki siku ya saba, hataki, wanangojea Sunday, siku ya kwanza ya juma, siku ya jua, Sunday, Sunday, siku ya jua. Ilikuwa ni siku ya Roho. Hiyo ndio iliazimishwa. Nani alileta? Anaitwa Emperor Constantino Max. Ndio huyo Emperor Constantine mwaka wa 321 AD. Constantino ndio huyo. Angalia vile Catechism ya Roma inasema, on the venerable day of the sun. Hebu sikia vile Constantino ndio huyu anaweka sahihi. Vile alipitisha na kuonyesha ukweli 100%. Na uko na simu, angalia hata wewe uandike. Angalia vile Catechism ya Roma inasema, on the venerable day of the sun let the magistrates, hii ni sheria inatolewa na Constantino, let the magistrates and people residing in cities rest. Kwanza ile Jumapili yako kwa pole tu. Constantino alisema siku ya Mungu jua hii, wale wa majaji na watu wanaokaa mijini wapumzike. Kwanza alianzia kuambia watu wale wako matauni wapumzike, lakini akasema wale wako mashambani, wacha tuendelee kidogo. And let all workshops be closed. Wale ambao wanafanya mijini wafunge makazi yao. Lakini akaendelea hapo mbele akasema wale wako mashambani waendelee kupanda tu na kulima ili watu waende chakula. Unaona, ilianza polepole hivyo mwaka wa 321 AD. Nani alileta? Emperor Constantino Max. Constantine huyu ndiye alileta Sunday. Ibada ya kuabudu Jumapili kwanza kwa Wakristo ikaletwa na Constantino mwaka wa 321 AD. Swali, Yesu alikuwa wapi wakati huo? Yesu alikuwa amekufa kitambo na kaenda mbinguni. Yesu alikufa mwaka wa 31 AD. 31 AD. Kwa hivyo ukisema 321 minus 31 inakuwa 290. Kwa hivyo miaka 290 Yesu alikuwa ameenda mbinguni. Baada ya 290 years ndio Sunday ikaletwa. Yesu hakujua Sunday, Wayahudi wa Kristo hawakujua Sunday, mitume haikujua Sunday, wote mitume by this time mitume wote walikuwa wamekufa, mpaka mtume wa mwisho anaitwa Yohana wa Revelator alikufa mwaka wa 100 AD. Katika wale 12 apostles wote walikuwa wamekufa, wa mwisho aliuawa mwaka wa 100 AD na Roma, anaitwa John the Revelator, Yohana wa kitabu cha Ufunuo, ndiye alikuwa amepelekwa Patmos na baadaye akakufia kule Efeso. Sikia, kwa hivyo hata mitume walikuwa wamekufa.
Toa 321 minus 100, ile Yohana alikufa, inabaki tu 21 years. After 221 years, baada ya mitume wa Yesu kufa, ndio Sunday ililetwa. Hii Sunday unaona imebeba watu wengi, imeletwa juzi tu, hata Yesu hakuiacha na mitume hakuacha, ililetwa na huyu Roma. Angalia, unabii ukatimia. Na ndio maana unaona, angalia sasa, wacha tuthibitishe kidogo. Wacha nisiende huko kwanza. Turudi hapa nyuma kidogo. Angalia hii. Wacha tuthibitishe kwa ukweli. Wacha tuthibitishe kwa ukweli kidogo hapa. Wacha tuthibitishe hapo kidogo.
I have repeatedly offered
Angalia Pope. Angalia bishop wa Kirumi. Hebu sikia vile bishop anasema. Sikia bishop.
$1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Roma wenyewe wanasema.
You know, the entire civilized world bows down in a reverence.
Which did not come from God.
Kuna kitu nitaka nikueleze kwanza. Hata Roma wenyewe wanasema hata saa hii wao ndio walibadilisha Sabato kutoka Jumamosi wakaleta Jumapili. Wao wenyewe. Huyu ni bishop wa Kirumi. Umeona nimepika. Anasema hata nimemkata tu, maana hata angeongea dakika hata kama 10. Hatuna muda hiyo yote. Anasema ametoa fedha nyingi kwa mtu yeyote, na hata mimi nasema kama vile anasema, hata mimi hapa. Wacha vile huyu anasema, sasa mimi nasema papa hapa. Anasema anatoa dola mingi kwa mtu yeyote akitumia na Biblia peke yake, atamuonyesha ya kwamba tunafaa kwenda kanisani Jumapili badala ya Sabato Jumamosi. Akitumia Biblia peke yake aonyeshe ati Mungu ndiye alibadilisha, ati mitume ndiye alibadilisha, ati kutoka Jumamosi siku ya saba akatuletea Jumapili. Anasema hakuna sheria kama hiyo kwa Biblia. Hiyo ni sheria ya kanisa la Roma peke yake. Na hata mimi nasema hivyo leo. Hata kama uko hapa saa hii, wacha hata tusiende saa nyingine, saa hii. Sio kesho, sasa hivi. Kama unaandiko kwa Biblia linaonyesha amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya saba ya Sabato. Hiyo amri ya 4 Mungu aligeuza na akaondoa, na akasema hiyo sasa tusiende Jumamosi, tuendange Jumapili. Utuonyeshe. Hiyo hutapata kwa Bible yote. Nani aliyeleta? Roma. Roma ndio iligeuza, na wenyewe wanasema ni wao, na wanasema Sunday ni yao. Walikuwa naomba Mungu jua siku ya kwanza ya juma, na ndiye aliletea Wakristo tangu 321 AD tarehe 7 mwezi wa 3. Sikia huyu wa Mombasa naye anaitwa Pastor Lai. Lai ako na makanisa mengi Mombasa makubwa. Msikie. Msikie Lai.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your hearts because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or
Yaani Lai anasema kuabudu Jumapili. Pastor Lai ana makanisa makubwa sana Mombasa, anaonekana hata kwa TV. Ni wa Jumapili. Lakini hiyo siku Roho alimjaza akaamua kusema ukweli. Aliwaambia kuabudu Jumapili ililetwa na shetani na haikuanzishwa na Mungu. Na akasema kama unataka kuabudu siku ya kweli ni siku ya saba Jumamosi.
Yeye lai akasema. Hiyo siku waumini wake walimshangaa. Walishindwa, leo pastor amekuwa wazimu. Kwani pastor leo amekuwa wazimu? Mbona atatuhubiria? Yaani kanisa ilishangaa. Mungu akiamua kusema ukweli atatumia mtu yoyote. Hata saa hii huo ndio ukweli. Yesu alikuwa anaenda Sabato. Luka 4:16. Yesu hakukanyaga Jumapili kufanya nini? Hata mitume wa Mungu wote walikuwa wa Sabato. Ah, pastor unasema hii mambo iko kwa Bible. Tusome hiyo ya Yesu. Luka 4:16 inasema Yesu akaenda Nazareti, hiyo ni Yesu mahali alilelewa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Alafu kama ilivyokuwa desturi yake, kumbe desturi ya Yesu kawaida alikuwa akosi Sabato kama kesho. Twende.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Na hiyo Sabato Yesu ndiye alihubiri. Unaona? Wajaluo wanasema hivi, nimekaa kwa Wajaluo sana na Wakisii na kwa wengine na kabila nyingi sana. Luka 4 wesa mpaka uchiel wacho niya. Luka 4 wesa mpaka uchiel, Luka manyien wacho niya. Bang'e Yesu nodhi Nazareth kuma ne odongoe, kendo chieng' Sabato ne odhi odhi lemo kaka ne ojatimo pile, nochung' mondo osom Muma. Nowes. Bang'e Yesu nodhi Nazareth kuma nodongoe, kendo chieng' Sabato ne odhi odhi lemo kaka ne ojatimo pile, nochung' mondo osom Muma. Luka 4 wesa mpaka uchiel. Nimekaa kwa Wakisii, Kisii yote nafahamu. Luka 4 kifungu 15 na gutema iga igwa akagenda Nazareti asaleletwe nase rituko rie Sabato agasoa ase sinagogi yabo buna engencho yaye yarenge agatenena gusoma. Engencho enaro yaye yarenge kugenda ase kanisa kila rituko rie Sabato buna mambia buna mambia. Kolaigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bang'e Yesu nodhi Nazareth. Haleluya. Wajaluo mko wapi?
Amen.
Wajaluo mko wapi?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Luka 4 mpaka cherochenia. Bang'e Yesu nodhi Nazareth kuma ne odongoe. Kendo chieng' Sabato ne odhi odhi lemo kaka ne ojatimo pile. Nochung' mondo osom Muma. Kit Yesu. Kit Yesu. Ne odhi odhi lemo chieng' Sabato. Chokruok malero. Chokruok malero. Chokruok. Chieng' Sabato. Luka 4 mpaka 6. Tumetoka hapo. Kumbe Yesu alikuwa msabato. Mitume wa Yesu alitunza Sabato. Hata Paulo, sikia, hata Paulo ambaye ameandika vitabu vingi vya Agano Jipya, aliyeitwa na Yesu baada ya Yesu kwenda mbinguni, Paulo alikuwa msabato. Tijoti apaga abirio wesario. Tijoti apaga birio wesario. Soma. Hebu angalia hiyo somo. Unajua leo inaongea na hiki Jaluo. Tijoti apaga birio wesario. Matendo ndio inaitwa Kijaluo Tijote. Matendo ya Mitume. Apaga birio ni 17. Wesario fungu la pili. Tijoti apaga birio wesario. Acha ni asome ma. Yaani Matendo 17 mstari wa pili. Soma.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
Na Paulo kama vile Paulo alikuwa amezoea. Hebu sikia mazoea ya Paulo kama vile tumeambiwa mazoea ya Yesu. Twende.
akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Sabato tatu. Kwa hivyo Paulo alikuwa msabato, alikuwa na desturi ya kwenda kila Sabato. Tijoti apaga de West Brangwen leo. Matendo 13 fungu la 42. Kama ni wewe ni Mkisii, acha nikuongea Kisii. Okora 13 fungu 42. Somango. Somango.
Na walipokuwa
Ngoja niseme Kiswahili, ngoja niseme Kiswahili. Matendo 13 mstari wa 42. Soma.
wakitoka,
Na walipokuwa akitoka
wakawasihi waambie maneno haya ya Sabato ya pili.
wakaambia mitume wawaje wawahubirie hiyo maneno Sabato hiyo ingine. Tuendelee wesa paka plamani na mwene 44. Twende.
Hata Sabato ya pili,
Sabato ya pili ilipofika,
watu wengi karibu mji wote
watu wengi karibu mji wote,
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
dunia yote ikakusanyika. Sabato hiyo ya pili, mitume wakaja kuwahubiria. Mitume alikuwa anahubiri, ikifika sabato apumzika. Apaga deka sabaga weni. Apaga deka. Soma fungu la 13 14. Soma. Apaga deka na apaga weni. Hiyo Matendo ya Mitume 13 fungu la 13 14 inasema
Kisha Paulo na wenziwe
Paulo na wenziwe ndio na mitume wengine, twende.
wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo
Wakatoka papo wanaendelea wakihubiri, na Paulo aliitwa Yesu baada ya Yesu kwenda mbinguni, twende.
wakafika Perge katika Pamfilia.
Wakafika Perga katika Pamfilia, alafu
Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu.
Yohana akawacha akarejea Yerusalemu, tuendelee.
Lakini wao wakatoka Perge wakapita kati ya nchi
Wakatoka Perge wanaendelea kila mahali wakihubiri. Akina Paulo ndiye ameandika vitabu vingi vya Agano Jipya, twende.
wakafika Antiokia, mji wa Pisidia.
Wakafika Antiokia, mji wa Pisidia.
Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi.
Kisha maneno wanaenda wakihubiri, lakini ikifika Sabato wanapumzika. Na mbinguni wewe pasta ai pasita wewe sikia, na mbinguni Isaya 66 mstari wa 22 na mstari wa 23. Isaya 66 mstari wa 22. Swali, ile mbingu mpya na nchi mpya Yesu alienda kutuandalia makao, tutakuwa tunaabudu siku gani? Ni Ijumaa, ni Sabato ama ni Jumapili? Soma Biblia.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyo, future tense, ngeli inayokuja neketo tunangojea.
zitakazofanya,
Biblia inasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, twende,
zitakavyokaa mbele za Mungu,
sio mbele za Mungu zitakavyokaa. Soma vizuri,
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Tuendelee.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Hebu sikia, itakuwa future tense, keto tunangojea kama Wakristo, itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya. Alafu
na Sabato hata Sabato.
sasa sikia, Sabato haitakuwa mpya, anasema na Sabato hata Sabato. Ile ile Sabato iliwekwa Eden, Mungu alipopumzika kabla ya dhambi, inaendelea wakati wa dhambi. Yesu na mitume na manabii walitunza, ndio itakuwa hata mbingu mpya na nchi mpya. Ndio maana Biblia inasema na Sabato hata Sabato. Tuendelee.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Kuisha maneno, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hivyo mbingu mpya na nchi mpya, hakuna kuabudu Ijumaa na hakuna kuabudu Jumapili, ni Sabato hata Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamependa kwenda mbinguni na wanaomba Mungu asaidie kama mimi twende mbinguni? Mungu awabariki. Anza kufanya mazoezi sasa. Mazoezi ni sasa. Ndio Yesu alituambia ile sala ya Bwana, akatuambia tuombe: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie tutimize mapenzi yake hapa duniani kama huko mbinguni. Mbinguni tutakuwa tunaabudu Sabato. Kwa hivyo hata hapa duniani lazima tuanze kuabudu Sabato ili mapenzi yake yaendelee. Hata tukienda mbinguni tutakuwa tunaabudu pale. Haleluya.
Amina.
Unajua kesho tuko wapi? Tunaabudu kesho Sabato. Unajua tuko wapi kesho? Unajua tuko wapi? Hamjui? Hapa Soweto hatuna kanisa ya Sabato, tuna kanisa tutafungua kuanzia kesho pale kwa shule. Hii shule inaitwaje? Wewe, hii shule inaitwaje? Iko hapa kwa kina Labani hapo ndani hapo.
Garden of Hope.
Inaitwa Garden of Hope.
Garden of Hope.
Ni wangapi mnajua Garden of Hope mahali iko? Garden of Hope. Ni wangapi mnajua hiyo shule mahali iko? Yaani unapita mita sijui hata 100 unafika kupandia kwa hii kona hapa. Siuelezee vizuri, unajua mimi naweza kutoelezea vizuri. Waelezee vizuri. Inaitwa
Hapo nyuma kwa ndege.
Hapo nyuma kwa ndege hapa. Hii shule kubwa iko hapa. Hapo kwa hiyo hall ndio tuko kuanzia kesho. Saa 3 tuko hapo. Wangapi wanasema Mungu atusaidie? Na hebu sikia, ukweli ndio huu. Kwenye kuabudu pale ni Biblia tu. Kesho na sabato zote ni mambo ya Mungu, unabii peke yake. Tutajifunza siri za mwisho wa dunia, utashangaa. Kuna mambo mengi hata hatujaonyesha, tutakuwa tunaonyesha pale. Maana kuna stima na hata pale, hata mchana ukiweka kitambaa stima itaona. Tutaonyesha siri nyingi sana. Kuna hata siri nyingi hatuonyeshi hapa, pale tutafunua siri kubwa zaidi. Usikose kesho kuanzia saa 3. Njoo tuabudu Mungu katika siku yake ya Sabato. Tutakuwa pale kwenye hiyo, na hapo ni kusoma asubuhi, ni kusoma roho ya unabii. Tutasoma tuelewe unabii wa Biblia. Tutaelewa ni wapi dunia imetoka, wapi dunia imefika na wapi dunia inaelekea. Hakuna kusoma story hapo, hakuna hekaya za Abunuwasi hapo, ni kusoma mambo kindani mpaka ile mambo ingine tutakuja kuona hapa. Wakati alama ya mnyama itatangazwa, hakuna kununua wala kuuza. Watu wa Mungu tutafanyaje? Na wala tunaishi hapa Kibera na Nairobi, maisha ya mijini ni ya kuuza na kununua. Tutafanyaje? Yoyote tutahubiri hapa na tutaonyesha hapa na mengine mengi. Wangapi wanasema Mungu atusaidie? Haleluya.
Amen.
Tuombe. Tuombe. Lakini kuna watu naambiwa tuombe nao. Hebu nione wale watu wanasema watakuja kesho. Najua ni vizuri kuombea. Hebu hao watu inua mkono. Hao nataka kuwa. Unasema Mungu anisaidie niamshe vizuri kesho nitakuja. Inua mikono, hao mikono. Mbarikiwe. Acha niombe hata utawainua. Wewe inua mkono wako. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, maneno haya ni yako ya ukweli, maana yanathibitishwa na Biblia, yanathibitishwa hata na historia. Wengine tumeyasoma shuleni, huu ndio ukweli wa mambo. Wengine tuko na simu za kisasa za mitandao, ni rahisi kuingia kwenye mtandao na tutathibitisha huo ndio ukweli wa mambo. Sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa wote waliokuja kusikia maneno hayo, na asante kwa hawa ndugu na dada ambao wamejitoa kwako hata jioni ya leo, wameinua hata mikono yao, wanaomba uwasaidie, uwalinde usiku wa leo pamoja nasi, na utuamshe kesho mapema, tujiandae na tuje kwa minajili ya kukuabudu kama vile tumeona ilikuwa ni desturi yako. Jina lako litukuzwe. Kumbe aliyeazimia kugeuza Sabato sio wewe Mungu, sio Yesu mwana wa pendo lako, wala sio wanafunzi wako. Aliyeazimia kugeuza Sabato, Danieli ulimwonyesha ni mamlaka ya mpinga Kristo, ni mamlaka ya Roma. Roma ndio iliazimu kugeuza sheria ya Sabato na ikaleta Jumapili, siku ya kwanza ya juma, siku aliyokuwa na bado jua. Lakini asante kwa vile umetujulisha, tusamehe wala tulikuwa tunavunja Sabato yako bila kujua, na kuanzia leo tupatie nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kushika sheria zako zote 10, ikiwemo hiyo sheria hii ya Sabato. Wabariki wale tumesikia maneno haya. Najua katikati yetu kuna watu wameamua kufuata Sabato, lakini wengine hawalikuwa hajaomba nafasi kazini. Naomba hata kuomba kwa ajili ya watu hawa, wakumbuke Yesu wetu wanapoenda kufanya mikakati na waajiri wao ili wapewe nafasi ya Sabato. Utangulie kwa njia malaika zako. Ele Baba, maneno yao ikubalike wanapoongea na waajiri wao ili wapewe off nafasi siku ya Sabato. Naomba Yesu akubarike, uwakumbuke kila mmoja wao, uwapatie nguvu wanapoamua kukutii kipindi cha neema, na jina lako litatukuzwa. Asante kwa vile utakuwa nasi tunapoachana mpaka kesho. Mapenzi yako yatimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amina. Wapenzi, tuwamalizie hapo kwa sasa. Wiki na wiki ijayo kwa neema ya Mungu bado tunaendelea. Kwa hivyo mambo haijaisha. Wiki na wiki ijayo bado tuko hapa. Kesho sasa tunaingia unabii wa Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, mambo Yesu alifunuliwa.
Unaweka nini hapa kumbe ya sadaka?
Hapo ndio utakuta mambo ya ajabu ya mwisho wa dunia, mambo Yohana alifunuliwa baada ya Yesu kwenda mbinguni.
Mtu akitolea roho safi mnaweka wapi? Roho safi.
Karibuni sana, Mungu atubariki, tuwe na usiku mwema.
Wapi?
Twende tulale mapema, tujiandae kesho tuje ili tuendelee kuabudu Mungu pale na kesho.